Leo tunaenda kuangalia nguvu ya utambulisho. Hakuna mtu anayeweza kufikia kusudi lolote kama hajitambui. Ndiyo maana Yesu alifundisha, alihubiri, alikemea, aliponya. Ili nini? Watu wajitambue. Mafundisho mengi ya Yesu yanafunua utambulisho. Watu wajitambue. Usifurahie kutokujitambua, ni janga. Utakaa kanisani miaka 20 lakini hauna hatua ya maisha. Chanzo ni kujitambua. Mtu yeyote anayejitambua anaweza kusonga mbele hata wakati wa changamoto. Lakini mtu ambaye hajitambui, wakati wa changamoto anajisusa hata yeye mwenyewe. Hebu mwangalie mtu mmoja usoni, mwambie unajizira hata wewe mwenyewe unajizira. Si mwambie? Mbona mnaona aibu kuambiana? Mtu asiyejitambua anajizira hata yeye mwenyewe. Mtu asiyejitambua anazira hata haki zake na kuzilia watu. Umewahi kukutana naye? Aya, mwangalie usoni mmoja. Usimnyime mtu ukweli. Kuto kujitambua ni hatari kuliko unavyofikiria. Tatizo hivi, nataka tu ujitafakari tu mwenyewe. Umeokoka na kumjua Yesu kwa muda gani? Alafu kwa nini uendi mbali? Kwa nini uendi? Shida mojawapo ni kutokufanyaje? Kujitambua ni shida. Na nimekuwa nikiongea na kanisa kila siku. Ukimpata mtumishi anayetaka kujitambua, mshukuru Mungu. Kwa nini? Kuna watu hawataki wenzao wajitambue ili wawafanye watumwa wao. Mimi nakwambia ukweli wala sikufichi. Mimi nataka ujitambue ili mimi na wewe tuwe watumwa wa Kristo. Mimi na wewe tuwe watumwa wa Kristo. Kila mmoja achukue nafasi yake. Wewe unakuwa mwalimu wa michezo, huyu anakuwa mwalimu wa siasa, huyu anakuwa mwalimu wa sayansi, huyu anakuwa mwalimu wa jiografia kwenye ufalme wa Mungu. Kila mmoja anafanya kazi kulingana na kipawa chake, wote tukiwa watumwa wa Kristo. Wote. Ndio maana neno limesema kwa njia ya yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia. Sasa kama wote tumepata njia ya kumkaribia, ina maana wote tujitambue. Na aliyetupa njia ya kumkaribia sio mtu, ni Kristo. Jifunze kumuona Mungu katikati ya watumishi au mbele ya watumishi kuliko kumuona mtumishi katikati ya Mungu. Najua sentesi Wakerewe hawaielewi na Waha. Narudia, sijakosea. Katika kujitambua, jifunze kumuona Mungu mbele ya mtumishi wako, mbele ya kiongozi wako, mbele ya madhabahu yako. Jifunze kumuona Mungu, lakini usijifunze kumuona mtumishi mbele ya Mungu. Ukimuona mtumishi mbele ya Mungu, utamfanya mtumishi kuwa Mungu. Utakuwa hujajitambua. Kama mtumishi amepata kibali cha kumbeba Mungu, basi tumuone Mungu, tusimuone yeye. Kwa sababu mimi na mtumishi wote tumepata njia kumkaribia Kristo. Ukimuona Mungu ndani ya mtumishi, iye inakupa kujitambua kwamba kumbe Mungu pia anaweza kuonekana kwako. Hello? Hello? Kujitambua. Kwa hiyo kujitambua ni nguvu kubwa, ni daraja kubwa la kufikia hatima. Sasa tunaangalia nini leo? Twende Warumi 8:16.
Warumi 8:16 inasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Inasemaje? Namba 1, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Anayeshuhudia hapa ni Roho. Narudia, nataka ujitambue kupitia ufahamu. Anasema Roho mwenyewe hushuhudia.
Anashuhudia nini? Ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kina nani? Sisi wachungaji? Hapana. Kina nani? Sisi mashemasi? Hapana. Kina nani? Sisi manabii? Hapana. Kina nani? Sisi maaskofu? Hapana. Kina nani? Sisi. Sisi kina nani? Waliaminio jina lake. Wote waliaminio jina lake. Wote waliaminio jina lake. Wote. Kwa hiyo utambulisho wa kwanza ni upi? Wiki iliyopita niliwafunulia utambulisho wa mtu. Sijui kama kuna mtu anakumbuka. Utambulisho wa mtu ule ni utambulisho. Unatambulika kama mtu na haki za mtu. Kisha nikakupa utambulisho wa mwanamke. Unakumbuka? Ni mwendelezo kujitambua. Unapokaa kwenye nafasi ya mtu ipo nguvu yake. Unapokaa kwenye nafasi ya mwanamke ipo nguvu yake. Sasa jitambue kama mtoto wa nani? Wa Mungu. Mwangalie mwenzako. Hivyo naamini sisi tu watoto wa Mungu. Hauhitaji mtu aje akwambie wewe sio bwana. Wewe sio. Sikiliza. Kama hujitambui, kuna watu watakupangia namna ya kujitambua. Roho akishashuhudia kwamba wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Yaani asiwepo mtu anayekuelekeza vinginevyo. Simama kwenye nafasi. Usiangalie ni mfupi, usiangalie ni mrefu, usiangalie ni mwembamba, usiangalie ni mnene, usiangalie ni Mjaruo. Mwangalie Mjaruo mmoja. Kuna watu wanajichukulia kutokana na morphology yao. Kuna watu wanajichukulia kutokana na makabila yao. Ukishajichukulia kutokana na ukoo wako, tayari unaacha utambulisho wako wa uumbaji. Unajiona we kama Mjita, unajiona we kama Mjaruo. Muangalie mtu mmoja, mwambie wewe ni Mjaruo. Hello?
Amen.
Hello?
Amina.
Sasa utambulisho wa kwanza lazima ujue wewe ni mtoto wa Mungu. Yaani hilo asikwambie mtu, aliyesema ni Mungu. Fahamu, tembea kwenye nafasi ya utambulisho wako. Sisi, niambie sisi ni watoto wa Mungu.
Sisi ni watoto wa Mungu.
Hello?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Asije mtu akakwambia unajua sijui nini nini. Sikiliza, alafu nikwambie, nikupe siri. Wanaojitambua hawapendwi. Nikupe tu hiyo siri. Yaani hiyo nakufunulia tu kabisa waziwazi. Wanaojitambua wanapendanaga tu na wanaojitambua wengine. Yaani kuna nguvu kwenye kutambulisho. Mtoto wa Mungu ni nani? Aliaminie jina lake. Kwa hiyo cha kwanza, tembea ukijua ni mtoto wa Mungu. Sasa ni kitu gani kinaendelea? Eneo kipengele cha pili anasema Roho haishuhudii peke yake, anashuhudia pamoja na roho zetu. Hii ina maana gani? Ina maana kila anachokitambua Roho ndiye tunachokitambua sisi pia. Kila anachokifahamu Roho ndio tunachokifahamu sisi pia. Kila anachokifanya Roho ndio tunafanya na sisi pia. Kwa sababu Roho anavyotambua ndivyo na roho zetu tunavyotambua. Mwambie mwenzio nguvu ya utambulisho.
Nguvu ya utambulisho.
Nenda mstari wa 17.
Mstari wa 17 inasema, na kama tu watoto basi tu warithi.
Anasemaje? Rudia tena.
Na kama tu watoto basi tu warithi. Warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo.
Warithi wa Mungu warithio pamoja na nani?
Kristo.
Na Kristo. Nataka mtu mmoja ajitambue hapo. Kuna kitu kimeongezeka pale. Kwanza ni watoto wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Hii ina maana gani? Katika utambulisho wako lazima umtambue baba yako. Maana wewe ni mtoto. Sikiliza vizuri tu. Lazima umtambue baba yako. Yaani hilo mwangalie mwenzio usoni, mwangalie mwenzio usoni. Mwambie wewe ni mtoto wa kambo. Usiogope kina kaka mkubwa ambao wanadhani baba ni wao peke yao. Ni wajinga tu, wana wivu wa Kaini. Ndio shida kina Kaini. Si unakumbuka kina Kaini eh?
Amina.
Yaani usipote nao shida kina Kaini.
Hawataki utembee na utambulisho wa nani?
Wa Mungu.
Na kuambia hivi, katembee na utambulisho wa baba yako. Katembee na utambulisho wa baba yako. Katembee na utambulisho wa baba yako. Kwa mfano niwape tu mfano wakati tunaendelea. Neno la Mungu nasema kuhani mkuu ni nani?
Yes.
Kuhani mkuu ni nani?
Yes.
Kuhani mkuu ni nani?
Yes.
Sasa kama mimi ni kuhani, ukiniona mimi namuona nani?
Yes.
Yesu. Ukiona jambo kubwa linatendeka kwa mikono yangu, najua amefanya nani? Yesu. Halo. Halo. Sasa niulize swali. Kuna mtu anamiliki ukuhani hapa duniani? Ni wa kwake? Sema ndio. Wako wajinga wanadhani wanaweza kumiliki ukuhani ni wa kwao. Wajinga ambao wanatishia watu wasio, watu wasio, watu wasio, watu wasio, watu wasio. Kama na ukuhani wa Yesu, wewe ni mwana wa kuhani, ukuhani ni fungu lako. Ukuhani wangu ni fungu lako Bwana. Ukuhani ni fungu lako.
Amina.
Ndio maana nikakwambia mapema, jifunze kumuona Mungu mbele ya nani? Ya mtumishi wako. Sasa kama mimi ni kuhani, wewe muone kuhani mkuu ambaye ni nani? Ni Yesu. Halo.
Amen.
Kama ambavyo mimi babangu ni mtume, nikimuona yeye namuona Yesu aliyetumwa na nani? Na mbingu. Piga makofi kama unaelewa ninachoongea.
Amina.
Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Kwa hiyo ukimuona kuhani, elewa kuhani mkuu ni nani?
Yes.
Ni Yesu. Kwa hiyo tukifanya kazi hapa, mambo yakitokea, ukitoka lazima ukienda uambie jamani, nimemuona nani? Yesu kuhani mkuu. Haleluya. Yeye mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Haleluya. Kwa hiyo cha kwanza mtambue baba. Usiwe mtoto usiyemtambua nani? Baba. Jambo la pili, tambua haki za mtoto kwa baba. Somo langu nataka liwe fupi tu ikiwezekana. Utambulisho. Kwanza tumetambulisha watoto wa Mungu. Kwa hiyo tumtambue baba, tutambue alionayo baba, alafu sisi ni watoto wake. Alafu jambo la pili limesema sasa sisi ni nani?
Warithi
Warithi pamoja na nani?
na Kristo.
Na Kristo. Hapa nataka uone kitu cha muhimu sana kwenye andiko. Angalia mstari wa 16 anasema Roho anashuhudia pamoja na roho zetu. Angalia vizuri. Nataka uone, nataka ujitambue. Roho anashuhudia pamoja na roho zetu. Mstari wa 16. Mstari wa 17 anasema sisi tunarithi pamoja na Kristo. Sijipigie makofi kama umeona jambo hapo. Kwa hiyo mstari wa 17 unasema sisi tunarithi pamoja na nani? Na Kristo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa lazima utambue unarithi nini. Ndio maana nimesema nguvu ya utambulisho. Unarithi nini? Je, unaelewa haki zako unazorithi? Unarithi nini? Jibu jepesi la kwanza ni nini? Tunarithi yote aliyorithi Kristo. Yote ambaye amearithi Kristo tunayarithi. Kama ambavyo tumeshuhudia pamoja na Roho, ni vile vile tunarithi pamoja na Kristo. Hii ina maana gani? Yale mambo ya Mungu ambayo Kristo amerithi na sisi tunayarithi pia. Ile haki ya Mungu ambayo Kristo ameirithi na sisi tunairithi pia. Huo ndio utambulisho wa kwanza. Kwa hiyo unapomuona mwana wa Mungu, tambua ni mrithi pamoja na Kristo. Kuna mtu anaelewa ninachofundisha?
Amina.
Warithi, warithi. Sasa hapa nitaongea vizuri hapa, alafu ujitambue vizuri. Tuko pamoja eh?
Amina.
Tuko pamoja eh?
Amen.
Sasa niongee.